Ni Planet Bongo.
Tuko na Amber Lulu.
Pesa zinazidi kupigwa na watu wanavimba.
Mambo vipi?
Poa, mambo?
Mvuleshi. Mimi nataka tunavongeaga.
Eh,
Unajua mi huwa sometimes namsikia kama msichana fulani hivi wa Mbeya.
Shamaliza eh.
Unakubali sana ku nani, yani sisi kama umeswitch kwenye aina yako ya uzungumzaji. Unajua Dar es Salaam kuna toni fulani hivi ya wadada wanayo ile kimjini mjini.
Kama ya kwangu eti.
Hapana, unaona?
hamna hii.
Wewe, unajua Amber Lulu anaongea kibishi. Unajua wale,
Hamna.
Unanikazia na angali.
yani uongeaji wake mimi ninavyomsikia ni kama
Au unaongeaje jamani? Mbona mimi ndo ninavyoongea?
unavyoongea,
Tunaona sasa.
Unajua tumezoea ile tonation ile ya
anaongea kama vile
Yaani tufanye rahisi, ni mrembo ambaye anaongea kigumu.
Hi, yeah, what's up?
Yeah, mtoto mzuri ambaye
Yeah.
Hamna.
Mtoto mzuri fulani.
ana
Kwa dule kwanza kanaenda, yo, what's up, Dula?
Ah, so mie yule pale bwana JR.
Hi. Hi. Hi, JR.
Yule.
You good? Like, hi.
watu wengi walitegemea hivyo kwa namna bebe bebe kidogo kidogo yani.
Atudanganye danganye kidogo.
Ah, hamna.
Ilikuwaje Amber Lulu ukawa kidogo mdomo ulivimba hapo?
Siwezi.
Ni nini kilitokea?
Kwa sababu niliweka PS navyo. Yeah. Kwa na sijaivaa leo, yeah.
Ah, sema sasa hivi hujaivaa.
Kwa na PS navyo. Kwa unajua saa na.
Haikuumizaje? I know.
Hainiumizi. Sababu ishapona.
Na ila kiliuma muda mrefu ulikuwa umekia.
Na naichukua siku mbili tu.
Ameweka kitu gani?
Alitoboa hapa.
PS.
Hebu na okay, sogeza hii kidogo nikusikie vizuri da.
Oh yeah, nadhani alitoboa hapa.
Ah.
Mdomoni hapa juu ya mdomo. So
Okay.
Yeah.
ikawa imetambaa ile picha in a very negative way mtandaoni kwamba huu utakuwa amekisiwa kavimbishwa yani.
Au kapigwa nini?
So,
Hamna.
PS. Una ingine tena au wapi pengine tena
Urembo tu.
Ya ulimi ile.
umetoboa?
Na hapo. Hapo tu moja.
Unayo tu hapo hapo.
Yeah.
Hivi ukiwa na mpenzi wako unaivaa?
Zilikuwa mbili kwa nikatoa moja.
Sawa sawa. Yeah. Ukiwa na mpenzi wako unavaa zile, yani kwa maana kwamba romance and stuff like that.
Yeah, haizui kitu sababu nakuwa ishapona kwa
Hata mkikisi haihusiani kidogo alambi huku juu.
ndio inakuwa nzuri sababu bibi anacheza cheza kidogo.
Enda sawa.
Oh my, oh my.
Hao nyie. Kaangalia kana furahi.
Bana, tuko na Amber Lulu na story, nafahamu kwamba leo exclusivity itakuwa ya kumwaga hapa ndani na kaongozana pia na Mozi Thomas.
Afu
Tafahamu vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na hawa wawili kuwepo hapa ndani, lakini ana tattoo moja ya msalaba wa Kifrimaso kama niko sawa sana. Si dhani kama ni msalaba wetu tunautambua. Huo kidogo upo katika yeah, of course, yeah.
Usiniambie. Huo kwetu.
Una tattoo ngapi hivi mpaka sasa hivi?
Msalaba tu bwana.
Msalaba, msalaba, mbona huo umekaa hivyo?
Huo wa Kifrimason wewe.
Umekaaje?
Una tattoo ngapi mpaka sasa hivi?
Na tatu saba. Na nane.
Nane.
Unapata nini ukiwa na tattoo?
Mimi nadhani
Au ni nini yani kwenye mwili wako kujichora hivi?
katika mwili wangu nadhani tatu nyingi ni kumbukumbu.
Oh yeah.
Yeah.
Ray ni nani kwenye maisha yako?
Ray ni mtu
Naomba nisome hii mpaka niseme nani.
Tafadhali, tafadhali soma.
Yeah.
Soma.
Sijawahi kuona mtu kama wewe, sitokuja kuwahi kuona mtu kama wewe.
Yeah. Yeah.
Niliwapitia ameniumiza, lakini alinifunza pia.
Yeah. Yeah.
God bless, I love Ray, Mungu wa kwetu sote.
Ndio wangu.
Alafu ikawekwa picha ambayo mshikaji kama tunavuta vya kibongo bongo sante, alafu
Anavuta miadarati.
Asante.
Anavuta miadarati.
ni nani?
Ah, hiyo ni siga bwana, unajua angalia vizuri.
Ni Sige.
Yeah.
Alikuwa ni nani? Au bado uko naye? Kuna comment nyingine ya mtu mwingine maarufu, huyu ni P Kambo anaitwa, eh?
PV Kambo.
PV Kambo. Kama bado na date na mtu ambaye ana mikato kama yake, basi jua bado huja move on, still you love him, ila Mungu akusaidie utoke kwenye hiyo stage. Mnaongelea nini hapa?
PV najua alikuwa ni ex, alikuwa ni ex wa ND.
Young Dee na wewe pia ukatembea naye?
Yeah.
Alafu you guys ni marafiki.
Mbona hivyo?
Yeah, of course.
Yeah, mimi nikwambie kitu, mimi sijawahi kugombana na mwanamke yote na sitakuja kuwahi kwa ajili ya mwanaume.
Ndo ukweli huo.
Aya.
Kwa ndio maana mimi huwaga, kwanza ni mtu PV ni mtu mzuri ambaye ananipa ushauri sometimes. Angekuwa na jealous mtu mwingine singekuwa nafanya hivi.
Yeah.
Alafu vitu vingine ananiambia yeye ni mkubwa kwangu. Kwa ni vitu ambavyo kashavipitia anavijua, anaona. Kwa ni mtu fulani ambaye anaelewa.
Kwa hiyo anamfahamu pia Ray vizuri, ya?
Ray amfahamu, lakini Ray ni ex mume wangu ambaye nilikuwa naishi naye before.
Ambaye ulishawahi kuishi naye kabisa.
Nimeshawahi kuishi naye kwa muda mrefu.
Alikuoa?
Na ni mtu ambaye niko naye kwa muda mrefu zaidi ya miaka hebu sema miwili mitatu. Kwa hiyo naweza kusema kabisa alikuwa ni mtu wangu kabisa.
Na mlikuwa mnakaa ndani kabisa na nini?
Yeah, nimekaa naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye kwa muda mrefu. So baadaye tu maisha na nini tukaja kupoteana. Kwa hiyo hatukugombana.
Moja ya vitu vilivyosababisha mkagombana nini?
Ni mtafutaji tu wa maisha, tukatengana sehemu tofauti. Yeye kaenda sehemu nyingine kutafuta maisha yuko huko na mimi nikabaki hapa.
Hivi kweli kwenda kutafuta maisha ndo sababu ya kumwacha Ray ambaye unamwandikia nani Instagram leo?
Na tuko mbali, sio tuko mbali na nini, vitu ni vingi. Najua na sisi tunakuwa tuna
Yuko wapi?
Ray hayuko Dar es Salaam.
Marekani? Yuko Marekani Ray?
Haipo daya.
takoma leo.
Ngoja.
Maana hapo.
Ray
Alo jamani, pole pole, taratibu.
Jamani, wananipanikisha mbona hivyo?
Mpeni time, mpeni time, pole pole.
Ray iko wapi leo?
Ne,
Ray iko wapi?
Yeah?
Lea yupo hapa Tanzania, yuko nje ya nchi. Sasa yeye tulivyotengana kidogo kuna vitu fulani lazima uende huko sehemu nyingine unatafuta maisha, unakutana na vitu vingine vipya, no? Kwa hiyo tukawa kidogo kama tuko sawa.
Kwa hiyo hii sawa.
So mimi nikamuone kidogo ni
Nadhani hii umeposti kwa maana kwamba umemiss Ray, lakini haina maana kwamba wewe na yeye mko official mmeachana. Yaani ile kuambiana kwamba kwa time hapa.
yeah, of course, mimi siwezi kumwacha, yani hatujawahi kuachana.
Baada ya Ray ndo akaja. By the way, aachagi mtu nadhani Amber Lulu, eh? Kwa sababu si ndio?
Kweli?
Bado anatatua hadi ya Young Dee, so wachage mtu, si ndio?
Hamna tena mambo ya tatu tena.
Unaachaga lakini watu yani. Baada ya Ray ndo akaja Young Dee.
Tunatengana tu, kwa nini tuachane? Bwana.
Bani baada.
Na labda kitu ambacho hamuelewi. Labda niwaambie kitu kimoja. Young Dee mimi nimekutana naye miaka 5 iliyopita. Mpaka leo hii. Ray niko naye tangu anakuwa mpaka leo hii.
Miaka Sinaona achagi watu
Ushanielewa?
Kwa sisi kidogo, kwa sisi kwa anaposema tangia anakuwa tunaelewa vizuri sana kwa sisi Waswahili.
ya Balulu.
Ehe, nyinyi wakubwa. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo
Tunaelewa.
Sio kwamba ameanza watoto.
Wewe tulia wewe.
Fifi, fifi.
kwa hiyo umenielewa? Kwa hiyo ni watu ambao siwezi kusema eti naweza kufanya vitu hivyo haraka haraka kumwacha, siwezi kumwacha.
Yeah.
Oh, yeah.
Kwa hiyo bado sisi tuko pamoja, tuzidi kushirikiana. Kama kuachana huko mbele kila mtu aje kwa familia yake. It's okay, lakini sio kwamba watu ambao tutakaa mbali kama tuna mabifu au tuna nini naye.
Kwa
Mimi nataka kufahamu kitu kidogo kuhusu Amber.
Kupitia hii news. Oh, yeah.
Familia yako vipi, kwa maana ya wazazi, family, yani shangazi, uncle, wako wapi wa Mbeya?
Yeah. Shangazi zangu wengine wako Iringa, mama zangu wadogo, wajomba nini wako Mbeya.
Mama, baba,
Mamangu mimi alishafariki, ila babangu yupo pia Iringa.
pole. Iko Iringa.
Yeah.
Babako anasema nini vile akiwa anakuona kwenye mitandao na nini?
Babangu yani anafuatilia sana hivyo vitu. Hapo sasa mwangaliaji sana, maybe ataona gazeti, ataona vitu fulani fulani vidogo vidogo, anauliza tu siku hizi unaitwa Amber Lulu wewe?
Mna mahusiano mazuri lakini.
Mimi nimeona gazeti mtu kama wewe.
Do.
Namwambia tu ya, si nini. Namwambia vitu fulani, lakini hivyo vingine nashukuru Mungu hajai kukutana navyo, lakini hata kukutana navyo na vitu vya kumjibu pia.
Sorry, ana vitu vya kukumjibu.
Alishai kukuambia? Oh yeah.
Vya kumwelekeza kama mzazi na akanielewa endapo akikutana na hivyo vitu.
Vitu. Yaani kwa mfano babako amekutana na picha ya utupu na uwezo wa kumuelezea kuhusiana na hilo.
Ikitokea hapo nitajua cha kumwambia, lakini kwa sasa hivi na uhakika hawezi kukutana na hivyo vitu.
Oh, yeah.
Yeah.
Kabisa.
Endapo ipo atakukutana navyo, nikiwa naye pale ndo nikimwangalia nitajua nitamwambia nini.
Mna mahusiano mazuri kabisa lakini.
Kabisa muda wote. Sasa hivi nakuja huko mtoto kuongea naye.
Oh, yeah.
yani wakati unakuja huko umetoka kuongea naye.
Njiani naongea naye, kanipigia naongea naye.
Very nice. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wanavitazama time hapa ni career ya Amber Lulu, namna ambavyo inavyo surprise watu. Ulikuja kama video vixen, watu wakaja baadaye, unaanza kuimba, tuko na TBT zako na hizo business Mbeya, dem vipi tena mbona kumbe wa siku nyingi.
Kumbe wa siku nyingi.
Ila
Ndio ile ilikuwa mweusi.
kadogo kamekumbatiwa hivi.
Sasa ikawaje?
Eti lazima weusi.
Mbona ghafla?
Si joto la daa nini sio?
Oh yeah.
Lakini sio sana Dula, sio sana.
Mpaka nywele.
Yeah, so sana, of course, so sana.
Yeah, ila fresh.
Ila anajichubua.
Naam.
Si ndio?
Kila mtu anafanya kitu ambacho anajisikia. Mimi siogopi kusema natumia, sio sana. Naruhusiwa.
Kidogo.
Yeah.
It's allowed.
Hey, JR ulikuwa unasema?
Yeah, nilikuwa nataka nijue huu uimbaji wa Amber Lulu ambao sasa hivi ndio topic na imetoka pia Planet Bongo.
Yeah.
Still bado kuna watu kama wana mashaka nao sana, kwa maana ya huenda asiwe ni msanii atakayedumu, huenda ni wa kupita na mambo mengine kama hayo.
Kupita hivi.
Lakini wewe unaamini nini katika hili?
Katika hiyo naamini kitu ambacho wa kuaminisha mtu wa kwanza kabisa ni mimi hapa mwenyewe.
Yeah.
Kwa mimi cha kufanya zaidi ni kuaminisha kwamba ninachokifanya sijakibahatisha, nafanya kwa ndio maana always najitahidi kwenda sehemu tofauti tofauti, waniamini kama nami naweza nikafanya vitu vingi. Mtu mwingine akisema amba tukaimba pale kabahatisha.
Yeah.
Kwa nikaja kwenye naye kama kwamba ninaweza nikafanya hivi. Kwa vitu vingi vitazidi kutokea katika staili tofauti, sababu mimi bado watu hawana ile kwamba ni msanii, bado wana ile video vixen, Lulu, Lulu, video vixen.
Yeah.
Kwa hiyo katika mpaka kutoka kwenye hiyo hali sio kazi hiyo ndogo, lazima ufanye, kuna vitu lazima uaminishe watu.
Ulitegemea mapokezi ambayo yamepatikana kwenye Watakoma yatakuwa vile vile wakati una rekodi ngoma mpaka mnaiachia?
Yaani muziki kwanza ni kitu ambacho inaenda na rotation na muda na nini. Kwa hiyo muda huu unaweza kutegemea kwamba ikawa vizuri zaidi na isiyo vizuri. Muda ambao unategemea isiyo vizuri ikawa poa zaidi.
Ila wakati unaisikia ngoma, si unajua ukiwa unasikia ngoma kali unasema itakuwa.
Kwa hiyo unakuwa yeah, of course, yani nilikuwa naona kama itakuwa hivyo, lakini
Ni Nilikuwa napiga story na mwanao ambao ni mwandishi, jina kidogo nisamee.
Yeah. Mose Thomas.
Moze Thomas anaitwa Moze Thomas.
Moze Thomas.
Mose Thomas baby.
Akawa ananiambia kwamba sasa hivi kwenye hii ngoma mpya uliamua kuwa serious kwa sababu uliona kama watakoma watu walizani unatania.
Yeah. Kama nimeimba imba kama narukaruka hivi. Kwa hiyo nikahisi labda bado watu wanakuwa nikasema wait, katika ladha tofauti.
Imepokelewa ulivyo imagine kwenye akili zako?
Imepokelewa vizuri sana. Vizuri, Watakoma pia ilipokelewa hivyo hivyo. Kwa vile kwa siku ya kwanza nilipopokea ile, nilipopost ile nyimbo, nilipata comment fulani ambazo ni nzuri. Ambazo zikunifa, yani ambazo zimenipa moyo zaidi. Yeah.
Kupitia E-News. Is it okay? Kupitia E-News nilikusikia ukisema kwamba moja ya vitu ambavyo hupendi kutoka kwa Young Dee ni kwamba sasa hivi watu wanaamini labda unatumia madawa, amekuchafulia jina. Na baada ya pale tukaona mitandaoni picha zenu zimetoka ukiwa utupu wewe pamoja na yeye. Baadhi ya watu kama sisi maybe tumeamini alifanya makusudi kukuumiza ama hili kuwaje, lakini pia tukaja tukaona kwamba umechukuliwa uko polisi. Ni nini hichi kinachoendelea hapa?
Ikaja ikasemekana.
Kilichopo ni kwamba hiyo ni story, ni kweli kila mtu anajua. Mimi before sijakuwa bana na hizo stories zilikuwa hamna kabisa.
Za kuhusiana na madawa.
Za madawa sijui nimefanya nini, hizi vitu hamna, ilikuwa tu vitu vyangu, maybe Lulu kafanya hivi, yani vitu vya kawaida. Hicho kitu kikaja kikubwa hadi ndio hadi familia yangu ikashtuka, kwa wote walikuwa wanataka nirudi nyumbani. Kwamba naona sasa hivi mjini sasa kumekushinda, tunaomba urudi nyumbani. Kwa hiyo kitu kidogo mimi kiko nanishinda, kinaniumiza sababu mimi bado na fight, mimi bado natafuta.
Oh yeah.
Kwa hiyo tena ikaja hiyo nyuma yake kama yani unajua tena mpaka nyumbani wakianza kucomplain, unajua nyumbani lazima wafurahi kile kitu. Baraka zinaanzia nyumbani.
Yeah. Oh yeah.
Kwa mpaka ikawa hivyo ni kitu ambacho kwa kinaniuma, afu na still watu wa Bongo unajua kuongea hawaishiwi. Kila kukutana naye mtu anakupa story hiyo hiyo, nikutana naye hiyo hiyo. Kwa nikaona so issue maybe tattoo ndio inafanya watu waamini sana. Nikasema hebu ngoja nifute. Mwisho wa siku ndio ile interview. Yani nikasema kitu ambacho ni kweli ambacho ndio kilichokuwepo. Kwa baadaye ikaja kutokea ile picha. Alafu nilichoshangaa zaidi picha na ambayo mimi nimeisambaza. Alafu sasa picha ambayo amepost yeye kuomba radhi, kavaa ile sketi. Na anasema mimi ndo picha nilikuwa nazo mimi. Yes, kataa picha tulipigaga. Unajua hata ukiwa kwenye moment fulani mna happy.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo sasa nikamuuliza wewe umepata wapi hiyo picha ambayo umepiga hiyo na sketi?
Ulimpigia simu?
Eh?
Ulimpigia simu?
Nilimpigia before, nikamwambia wewe umepata wapi hiyo picha? Hiyo ambayo umevaa sketi. Na unasema mimi picha ninazo mimi. Sawa?
Yeah.
Wewe hiyo moja ni moja kati ya hizi picha, wewe hiyo moja umeitoa wapi?
Umeitoa wapi? Wakati huo unamwambia wewe ulikuwa hauna hiyo picha.
Sina mimi hizo picha, na yeye anadai mimi kwamba ndo nifanyeje?
Na pia ukaenda ulitoa.
Nika sasa mimi hizo picha sina hata moja, hata moja ingekuwa ya style ile ambayo nimeipost ungesema kweli amba unazo.
Unazo.
Sasa yeye picha moja ikatoa wapi? Akati zile mbili zote zilikuwa.
Na wakakukamata.
Mwisho siku nikaona hapa hamna kitu. Anasema direct, sijui director nani yule director nani sijui.
Mpiga picha, kameramani.
Yule mpiga picha.
Photograph.
Sasa yule mpiga picha sasa kama yeye ana mahusiano naye, yeye kazitoa wapi?
Oh yeah.
Kwani polisi wao walisemaje baada?
Mimi ndo mimi itabidi nieleze hivyo, nikasema mimi sina picha, itabidi yeye ndo bado aulize ametoa wapi, sababu yeye anao moja kati ya hizo picha mbili tulizopiga. Sawa. Kwa hiyo kesi mimi nihusu kama mimi ni yeye labda na huyo aliyotupiga
Yeah.
Kwa mlienda imemalizana kesi kabisa, polisi haikuhusu kabisa.
picha. Yeah.
Na wewe ukutaka kuchukua hatua nyingine za ziada kwa maana kwamba Young Dee kanidhalilisha, watu wengi wakaanza kuhisi kwamba wewe ndio ulikuwa source wa ile picha, kipicha za picha ya nje, lakini imekuja kuthibitika kwamba bwana mkubwa ana picha moja katika mbili ambazo wewe zote huna.
Yeah.
Ukufikiria kwenda faa kwamba sasa bwana Msando twende zetu.
Mimi sijui, maybe sijui. Unajua mtu mwingine wanaume hawataki kuaga kwa kweli kama unajua. Unajua mimi mtu akiniumiza anaweza kwambia wewe umeniumiza kweli. Kwamba nimeumia. Lakini mwanaume hawezi kukubali.
Kwamba
Anakaa na mute sababu hapendi kuonekana kwa watu kwamba yeye amekuwa chini. Nikawa maybe una hasira, nimefuta tattoo au maybe ni nini. Sababu picha sina, naye anasema mimi sijui Na wewe ndo unajua wewe.
Au ni hasira umemsema kwamba amesababisha.
Sasa nikaona hapa hivi mwisho wa siku itaja kuonekana kama wao wapenzi ugomvi mapenzi tena usaula una nguvu kwenye nani?
Yeah.
Kwenye media. Kwenye nini?
Ushaionaga hiyo Dula, mnaenda polisi kuwalalamikia watu afu wanawaangalia wanajua kabisa nyinyi mna mahusiano.
Sasa nikaona
Hawaweki tension na nyinyi.
wanapoteza kwa tukaona unapoteza muda. Hata mimi nikikaa nimezalisha mfano nini, mtauliza maswali kwa yani unajua nikaona kama amechukua ile Amber Lulu na picha picha, kaona kama huyu itamuelemea yeye.
Kitendo cha kuwa msichana naamini wana attack zaidi, wanakutukana zaidi kwa sababu ni msichana. Wewe unaichukuliaje?
Nikaona yeye kwa mimi kwa kweli kwa ndio imeni disappoint unajua. Mimi kwanza imenipotezea muda.
Haya.
Kwani hili ni tukio kubwa zaidi kati ya matukio ambayo ashakukuta? Mbona mimi naona kama fresh tu, kama mchezo mdogo tu au?
Sio hivyo, sababu unajua ndio yametokea mengi, lakini kuna muda unaenda unabadilika. Kuna vitu lazima uviache, uwe mtu mwingine. So always utabaki kuwa kwamba nitabaki kuwa Amber yule yule wa picha za vile.
Oh, so
Yeah.
That's why mimi ndo yani kwa sababu nikatoka huko yani.
kuna kweli inabidi uache, kuna mtu kaja kukupokea.
Unakuwa.
Kwa kweli kuna vitu vingine tuachane navyo.
Amber Lulu.
Bana Amber Lulu unamjua mama, unamjua Amber Lulu?
Ah.
Yeah, namjua, nishakutana naye mara moja, tukasalimiana fresh tu.
She's your fan itakuwa.
Ni mshikaji wako anakukubali sana yule.
Mtu mpaka akafanya yote mpaka nini anakuwa kama yeye, ina maana anakukubali. Haina haja ya kumkasirikia mtu. Ina maana kila mtu angekuwa kama wanamuziki angekuwa mwanamuziki mmoja, akija mwingine unakasirika, unakasirika, au akitokea video queen mwingine unakasirika.
Eh? Okay.
Huwezi kuwa wewe kila siku.
Okay, unajisikiaje kuona umeminspire mtu kuwa mtu wa kupiga picha
Alikwambia nini?
Na so ni muinspire kwamba amepiga picha za utupu.
za utupu na nini?
Unajua anafanya sasa, yeye anafanya anazidi. Unajua hata mimi mwenyewe nilikuwa nashtuka.
Oh!
Vya kurithi vinazidi wanasema.
Na kweli. Unajua mimi mwenyewe nashtuka, unajua hadi siku moja nikamdm nikamwambia yeye afanya, lakini hebu jitahidi kidogo.
Bwana we.
Sio hivyo.
Jiwe.
Hapa nitaki kumdia.
Wewe ndio umemwambia hivyo yani. Wewe ndio umemwambia mtu.
Mimi nimemwambia mwenyewe hivyo.
Hatari.
Nikamwambia mwanangu unafanya, lakini
Yule kiboko, yule kiboko.
Umepitiliza.
sasa hii hadi mwenyewe nikiangalia nashtuka mwenyewe tume. Hadi mwenyewe ananishtua binafsi, mimi sitaki kufanya, nafanya lakini hamna too much.
Haya bana. Amber Lulu tuko naye kwenye Planet Bongo East Africa Radio.
Hii ni Planet Bongo.